Afrika AU hapo jana jioni kuja na azimio la kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria vikao vya kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC. Athari za kujaribu kuondoa ushirikiano wake na mahakama ya ICC huenda zikaathiri uhusiano wa kimataifa baina ya Kenya na mataifa ya magharibi na hata baina ya baadhi ya mataifa barani na mataifa ya magharibi. Ali Manzu anaangazia athari zinazotokana na kususia huko.
Dalili za Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria vikao vya kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC huko Hague zimedhihirika wazi baada ya viongozi wa mataifa 33 kati ya 34 katika muungano wa Afrika kupitisha azimio la kumtaka Rais Kenyatta kutohudhuria vikao vya kesi yake kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa Novemba.
Hata kati ya wakuu wa Afrika kuna baadhi ya wale ambao bado wanafikiria kwamba kuna kitu ambacho kiko na uhai, kitu ambacho kiko na faida ambacho kinaitwa ICC. Si wote ambao walikuwa wanataka watoke. Kwa hivyo kwangu si kushangaa ya kwamba hakukuwa na msimamo mmoja.
Hii ni ishara tosha kwamba baadhi ya mataifa barani huenda akajiondoa katika mkataba wa Roma, lakini athari za hatua hii ni zipi kwa taifa na Wakenya kwa ujumla?
Wakisema wanataka kutoka wote, itadhuru nchi yetu, nchi zetu za Afrika kufuatana na vile wanahusubiana, vile wanakaribiana, hasa na wale ambao tunaita development partners wao, vile wataona faida gani kuendelea kukaa na hawa katika ule mtindo wetu ulikuwa wa zamani, na faida gani kuwapiga kisogo.
Huku muungano wa AU ukijaribu kuligota gogo kutaka kusikia mlio wake, ni mbinu gani sahihi za kufuatwa na Rais Kenyatta, hususan kipindi ambacho anatarajiwa kuwa Hague?
Lakini ukianza tu kufikiria yale ambayo yanaweza kufanyika ikiwa hataenda, ukweli ni kwamba uhusiano wetu kama Kenya na nchi fulani, si zote, utadhorota. Kiwango ambacho utadhorota hatuwezi tukahutumu kusema hivyo sahihi.
Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi nchini wameiunga mkono hatua ya kutohudhuria vikao kwa Rais Kenyatta, wakidai hiyo ni hujuma kwa taifa.
In those debates, you find congressmen saying that it is inconceivable that an American citizen, not a president, that an American citizen can be tried in some funny foreign land.
Na huku mataifa kadhaa barani Afrika yakiipinga mahakama ya Hague, idadi kuu ya mataifa hayo husubiri kupata ufadhili kutoka kwa baadhi ya mataifa ya magharibi na kupelekea swali iwapo shinikizo hizo zitafaulu. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.